Anna Richard Lupembe anauliza, je, lini serikali itamaliza ujenzi wa mradi wa Lambo kata ya Nsimbo kijiji cha Mwenge halmashauri ya Nsimbo?
Kwa niaba ya Waziri wa Mheshimiwa Spika, katika kuongeza upatikanaji wa maji kwa ajili ya mifugo hapa nchini, serikali ilianza ujenzi wa mabwawa manne ya maji kwa mifugo ikiwemo bwawa la Isolamilomo lililopo katika halmashauri ya wilaya ya Nsimbo. Aidha, ujenzi wa bwawa la Isolamilomo haukukamilika katika wakati kwa muda uliopangwa kutokana na changamoto zilizojitokeza wakati wa utekelezaji wa mradi, ikiwemo kukosekana kwa barabara ya kusafirisha mitambo kwenda eneo la mradi na kipindi kirefu cha mvua nyingi katika eneo la mradi. Mheshimiwa Spika, kutokana na changamoto hizo, mkandarasi aliomba kuongezwa muda wa kukamilisha ujenzi huu wa bwawa hilo ambapo ujenzi unatarajiwa kukamilika mwezi Oktoba 2023. Kwa sasa mkandarasi yupo katika eneo la mradi akiendelea na kazi ya ujenzi wa tuta na njia ya utoro wa maji. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Lupembe.
Mheshimiwa Naibu Spika, asante kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu ya ucheleweshwaji wa mradi huu ikachukulia masika ikakuta mradi umecheleweshwa na mvua za masika. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mkandarasi alichukua muda mrefu sana kuingia site katika kujenga mradi huu, na mradi huu unajengwa na wizara, haushirikishi halmashauri ambao wako katika eneo la husika la mradi. Je, serikali ina mkakati gani kushirikisha kwa ukamilifu halmashauri ya Nsimbo ili kuendeleza kusimamia mradi huu? Pili, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inachelewesha malipo ya mkandarasi. Mkandarasi anashindwa kutekeleza mradi kutokana na kukosa kulipwa pesa. Je, ni lini serikali itamlipa mkandarasi pesa zake ili aweze kukamilisha mradi?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Anna Richard Lupembe kama ifuatavyo. Kwanza, miradi hii Mheshimiwa Naibu Spika ni miradi ya serikali. Haijalishi mradi unatekelezwa na wizara ama unatekelezwa na halmashauri. Miradi hii yote ni ya serikali. Na miradi hii inapokuja huko kwenye halmashauri, maana yake mamlaka zote za serikali zinapaswa kushiriki katika kutekeleza mradi huo. Kwa sababu miradi hii haimaanishi kwamba inapojengwa, mradi unapojengwa na wizara ni kwamba serikali nyingine haihusiki. Hapana. Sasa hii ni dhana ya uelewa katika halmashauri zetu kwamba miradi inapokuja kwa namna moja au nyingine lazima watumishi wa halmashauri washiriki kwa namna moja ama nyingine katika kusimamia mradi huo ili kuleta tija na ubora wa miradi yetu. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge ametaka kujua namna ya ucheleweshaji wa malipo. Mheshimiwa Spika, malipo ya serikali yoyote yanalipwa kulingana na certificate ya utekelezaji wa mradi alipofikia huyo mkandarasi. Serikali inalipa fedha kutokana na certificate alizoraise ambazo zinatokana na kazi aliyoifanya kwa kiwango hicho. Na huyu mkandarasi mpaka sasa ameshalipwa zaidi ya 70% ya malipo yake, kwa sababu jumla ya shilingi milioni zaidi ya 270 amekwisha lipwa kati ya milioni 510. Kwa hiyo mkandarasi huyu anakwenda vizuri, na of course ukiona mradi unachelewa, Mheshimiwa Bunge, ni kwamba ni kwa sababu ya upatikanaji wa fedha, lakini pamoja na kwamba kazi anayoifanya ndiyo itakayodetermine analipwa fedha kiasi gani. Kwa hiyo huyu analipwa kulingana na kazi anayoifanya. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Kabisa dokta. Hey. Bana. Cheza. Unaweza. Naweza. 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 Kumbuka pana keki hapa. Hapa tuna keki, sio muda tunakula keki hapa, tuna keki DJ endelea. Cheza. Hapa tunauza keki sasa hivi. Tunakata keki tunauza pamoja.
Kuku ninaziona.